Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, tupo hapa katika kufanya kitu kilicho bora zaidi. Mmoja wa marefarii wakubwa hapa nyumbani Tanzania kwa sasa ambao wanaendesha mchezo wa boxing na kufanya boxing iendelee, yani kuchezwa katika level za juu zaidi kimataifa. Vile vile ni refa wa kimataifa wa
WBF.
WBF. Eh bana, yani amevuka zaidi, amepanda matawi ya juu zaidi kutokana na mwenendo wa kazi nzuri anayoifanya kila siku. Eh bana, hapa tunapiga naye story mbalimbali kuhusu boxing, namna gani na jinsi gani tuweze kupata kitu kilicho bora zaidi. Asante. Mambo vipi?
Mambo poa mzee.
Kazi kazi.
Ah, kazi kazi.
Habari za kazi?
Mzuri kabisa, fresh.
Poa poa. Eh bana, pambano lililochezwa kule Mbeya kati ya bondia Fadhili Manjia na Sabelo kutoka chini Afrika Kusini. Nadhani tulikuwa wote Mbeya.
Kabisa.
Kazi kazi. Pambano lilikuwa zuri sana na lilienda fresh. Hebu tuambie ilikuwaje, wale wawakilishi wa WBC ambao walikuwa mawakala wa WBC waliokuja hapa wakawa majaji kuchezesha ule mkanda, baada ya Fadhili Manjia kucheza fight yake akashinda na kuutetea ubingwa.
Ndio.
Ilikuwaje wale WBC hawakumpa Fadhili Manjia mkanda mwingine ambao ulilipiwa na promoter Sada kutoka WBC kuja nao, walikuja nao hapa hawakumpa, wakamvalisha mkanda wake wa zamani?
Unajua ngumi biashara, boxing is business. Ngumi biashara. Kwa hiyo Fadhili Manjia amesaini title ile kucheza, siku ikafika, kwa maana kwa sheria title inakuja nyingine. Yeye ameipata ile siku zile PTA 77, lakini anacheza tena title nyingine ile na Sabelo siku ile Mbeya pale. Kwa hiyo wale WBC wamekuja na mkanda mwingine, na ndio taratibu, ndio sheria ilivyo. Nikurudishe nyuma kidogo, Selemani Kidunda na Asemwale wale WBF title siku zile tarehe 31 pale Warehouse, kutokana na matatizo mbalimbali ya kulipia section ya ule mkanda na nini, yule mwakilishi kutoka Kenya alikuja bila title ya WBF hapa, lakini aliongea na mabondia na promoter wa pambano yani management zote mbili kwa South Africa na Kidunda hapa kwamba mechi ichezwe baada ya siku 14 title itakuja. Kwa hiyo atakaye wini atapelekewa huko huko alipo. Kwa hiyo kama angeshinda wale, title nyingine ingekwenda South Africa. Kama angeshinda Kidunda, manake WBF angeleta title Tanzania. Wakakubaliana, lakini ile timu ya Selemani Kidunda, yani management ya Selemani wakasema, sisi tunataka lazima tuone mkanda, haiwezekani. Pamoja na promoter alikuwa anang'ang'ania lazima mkanda uwepo. Kwa hiyo Asemwale alikuja na mkanda wake alioupata Mwanza alivyompiga Twaha Kiduku, unakumbuka siku ile? Kwa hiyo sasa Asemwale ikabidi aseme shida si title, mimi ngoja nitoe mkanda wangu nilompiga Twaa uwekwe mezani pale. Kama Kidunda atanipiga leo basi atavalishwa huu, alafu utakapokuja huo nitaletewa mimi South Africa. Unaiona sheria ilivyo hapo. Kwa hiyo yani Asemwale alikubali kutoa mkanda wake uchezewe, kama atawini Kidunda basi avalishwe, lakini kama atashinda yeye maana yake atavalishwa ule ule, alafu ule mpya ukija utapelekwa Afrika Kusini. Sasa wale WBC sijajua siku zile kwa nini walikuwa wanamnyima Fadhili Manjia kumvalisha mkanda mwingine wakati ulikuwepo. Unaelewa?
Walikuja nao.
Wamekuja nao.
Kuona sisi.
Na alikuwa na umeme mwakilishi wao hapa nchini Tanzania, refa yule John Chagu.
Ambaye alikuwa anaitwa nani?
John Chagu ndio mwakilishi wa WBC Tanzania.
Kuna yule
Yule dada Maureen, yule. Umeona? Kwa hiyo wa Uganda. Kwa hiyo John Chagu alipewa title kwenye face off pale, alikuwa anazunguka nayo kuonesha kwamba WBC title huu hapa ninao. Kwa sasa cha kushangaza mechi imeisha, Fadhili ameshinda, wale wakawa bado wanatafuta matatizo wasimpe mkanda Fadhili Manjia. Sasa niwashukuru tu kambi ya Fadhili Manjia, walikuwa makini. Yaani hawakutaka tena kumtuma mtoto dukani.
Wamevamia sasa, yani haiwezekani, wakachukua haki yao, Fadhili Majiha akavaa title. Lakini nikwambie tu Fadhili Majiha Tanzania sijui tutamfananisha na bondia gani. Fadhili Majiha ni bondia. Bondia hasa, mimi ndo nakwambia. Mimi ngumi si nimecheza nazijua. Fadhili yani ni bondia hasa, sio bondia wa mchezo.
Yani ana amekamili, tunasema ana sifa zote za kuitwa bondia wa kimataifa.
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu alikaa Dar es Salaam, kambi alifanya hapa, alienda Mbeya muda mchache, na Mbeya kulikuwa na baridi, unaona ile ilikuwa hatari baridi yake, lakini aliweza kucheza hivyo hivyo, hakulikava vizuri Fadhili Majiha kwa hali ile ya baridi pale, lakini alijitahidi kwa uzoefu wake akacheza mchezo mzuri, na umeona siku zile pale elbow zilikuwa zinatumika kabali, ndio professional boxing. Sasa Fadhili ukimpeleka huko anakuja huko, ukisema nicheze naye kistaarabu anacheza kistaarabu. Ndio professional boxing ilivyo.
Yani Anapokea kama
Yes, unavyokuja ndio anavyocheza na wewe Fadhili Majiha. Weka tuweke na yeye anaweka. Ukimpiga umempiga, akikupiga akakupiga. Ndio halalamiki. Halalamiki. Uliona Sebelo alipigwa panchi akaenda chini.
Alafu hana michezo ya kushikana
kabisa. Na ulishuhudia siku zile Sebelo alipigwa panchi ikamsukuma akaenda chini, lakini refari hakuhesabu. Unaona, hakuhesabu refari wakati Sebelo alienda kabisa chini. Mikono yake ilishika kabisa kwenye canvas chini.
Sasa Kwa nini hawakuhesabu?
Inategemea na roho tu, si roho mbaya tu ya mtu. Yaani maana roho tu ikoje ya Ningekuwa mimi ngoma ningeweka kati, ningehesabu kwa sababu sheria ndio inasema hivyo.
Muhesabie. Safi.
Bondia akigusa canvas kwa ngumi halali, halali yake kabisa kuhesabiwa.
Safi. Bana, vipi katika fight hiyo tuliocheza kuna bondia Abed Zugo. Mchezo wake kama alivyocheza na yule bondia Albert Kimario kutoka nchini Kenya, unauonaje na unauzungumziaje? Kwa sababu tukiangalia promoter kuna maneno ambayo yamerushwa kwenye Instagram kwenye nini, amelalamika promoter ambaye ni mme wake, ni mke wa Abed Zugo, Sada, amelalamika maneno ambayo kusema kweli mimi nimeona. Hebu nikuulize wewe kwa uzoefu wako, amedai kwamba kuna watu wamemfanyia vitu ambavyo sio vizuri, mambo ya kishirikina nini, lakini tuzungumzie mchezo ulivyouona na Albert Kimario, wewe unasemaje?
Yaani umeniuliza swali zuri sana. Unajua siku ile Watanzania wote tunapaswa kusikitika. Watanzania wote tunapaswa kuhuzunika kwa kilichomkuta bondia wetu Abedi Zugo. Kwa sababu sisi Watanzania wote tulikuwa tunategemea ushindi kwa Abedi Zugo, kwa sababu bondia ambaye mnahitaji kuhangaika sana, yani ame survive sana, yani kutafuta kiwango kile alichokuwa nacho Abedi, ambapo pale sio mchezo.
amewekeza
Pale alipofika kiwango cha nyota 4 sio masiara, ndugu mwandishi, yani nyota 4 sio mchezo, Unaona?
Sio mchezo.
Kwa hiyo Abedi tayari alikuwa anaenda kututoa kimasomaso wa Tanzania. Watu wanambeza sana, watu wanamkashifu sana, lakini Abedi leo angefikisha nyota 4.5, angeenda kucheza mbali ya mipaka ya nchi ya Tanzania, angeenda angefanya vizuri, yani tungepata sifa kubwa mno. Kwa hiyo Abedi alikuwa anaelekea pazuri, lakini cha kusikitisha, tunatakiwa tusikitike wa Tanzania, pale ameshuka sana. Na kwa nini ameshuka? Kwa sababu yeye mwenyewe naamini alikuwa anajiamini kabisa atashinda ile mechi. Unanielewa? Ndio maana aliingia kwa mbwembwe zote na kwa majigambo yote akiamini anashinda. Hakuna mtu anayeandaa tight mechi aseme naenda kupigika wakati ana uwezo, nyota zake ni nyingi 4. Kwa hiyo bahati mbaya imetokea na ile hali ya mchezo, unajua mchezo uko kama michezo mingine yoyote. Si unaona mcheza mpira siku nyingine mchezaji mzuri sana, lakini akipigiwa pasi baada ya kutuliza inamgonga ugokoni, baada ya kupiga shuti golini anapaisha nje. Ndio kilichomkuta Abedi Zugo siku zile. Sasa mabondia sasa hivi wanachezeana sana, hilo liko wazi, wewe mwenyewe una shahidi, unaona kila siku jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo hatujui sasa nini kimemtokea Abedi Zugo siku zile, lakini yeye mwenyewe na nafsi yake anajua kabisa kitu gani kilimsababisha apoteze ile mechi, anajua. Ile sasa sisi, yani kwa mfano sijui uwe mtu wake kivipi Abedi ili akwambie kiundani kwa nini alipoteza ile mechi, kwa sababu kama alikataa dola elfu ngapi, si sawa sawa na milioni 200 ya Tanzania Ujerumani kwa kutunza nyota zake, iweje aje kuzipoteza pale Kirahisi kabisa, bure, yani bure kabisa. Kwa nini angefanyaje? Knockdown haina ujanja kwa mwamuzi. Yani mwamuzi wakati anapata knockdown ya kwanza amejitahidi kumuendo, lakini kapata knockdown ya pili. Kwa hiyo angeendelea tu kumlinda pale Abedi aendelee kupigana, mwisho wa siku tungelia ukumbi mzima, yani angezima moja kwa moja.
Ingekuwa hatari zaidi, afya
yani ingekuwa sana afya yake, yani ingekuwa mbaya sana, kabisa kabisa.
yani kimaisha Okay, vizuri sana. Kwa maana hiyo, lakini mimi binafsi kwa upande wangu ninavyoona ile mechi, ile ni mechi kama zilivyo mechi nyingine.
Ndio.
Lakini naamini kabisa kwamba tukichukua vitu vya kishirikina, mambo ya kuamini haya mambo ya imani za kishirikina kuziweka kwenye hivi vitu vitatufanya tupotee zaidi katika masuala yetu ya michezo.
Ni kweli.
Naamini kabisa kwamba ile ni mechi imetokea, waendelee kujipanga kufanya kitu kilicho bora zaidi. Abedi Zugo amefanya kitu kikubwa ambacho mabondia wengi wa Tanzania hata wakongwe wa zamani hawajawahi kufanya.
Ndio.
Unaona, Abedi Zugo amewekeza kwenye ngumi, lakini kuna mabondia wengine wanapata hela kwenye ngumi, hawaendi kuwekeza kwenye ngumi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unapowekeza kwenye ngumi unafanya ngumi ziendelee kuwepo, unafanya mabondia wapate, wewe upate. Unapowekeza kwenye ngumi majaji wanapata.
Ndio. Ndio.
Kamishna inapata.
Ndio kabisa.
Ushaelewa bwana?
Kabisa kabisa.
Unapowekeza kwenye ngumi serikali inapata.
Kabisa kabisa.
Umesikia? Mabondia wenzako wanapata.
Kabisa.
Boxing yetu sasa hivi inahitaji kuendelea.
Ndio.
Kwa katika kuendelea inahitaji wawekezaji kama hao. Abedi Zugo akipatikana kama wanne watano, boxing yetu naamini itapiga hatua zaidi. Tofautisha, kuna mabondia wengine wanapata hela wanaenda kuwekeza kwenye juisi.
Sahihi kabisa.
Ushaelewa? Sasa kule kwenye juisi, sisi kwenye ngumi tunapata nini ndugu yangu?
Hakuna kinachopatikana.
Kuna mwingine amepata hela, nani yule yule Mwakinyo ameenda kuwekeza, amefungua hoteli Tanga.
Na mimi nasikia hivyo.
Sasa ile hoteli bado inakuwa haileti nani kwenye nani. Ukiangalia Mafia Boxing Promotion wamewekeza hela, wana gym nzuri, wana mabondia wanawalipa. Unajua bondia kumfanya paka awe bondia ni gharama sana Umlishe, umvishe, afanye mazoezi tu, umesikia, umgharamie kila kitu, ni gharama, inahitaji uwekezaji ili kumpata bondia mzuri Ushaelewa maana.
sana. ndio, kabisa.
Kwa hiyo bana, vile inaweza kutokea kweli ikakukosti sana. Kwa hiyo tusipeleke imani zetu katika vitu kama hivi, tuamini kwamba ule ni mchezo, tuangalie tumekosea nini kwenye mchezo, turekebishe ili next time tufanye kitu kilicho bora zaidi. Wiki moja kabla ya ile mechi, Abedi Zugo amecheza mechi.
Ndio kabisa.
Kuna mechi amecheza nje.
Amecheza nje mechi.
Na ile mechi amecheza amepoteza.
Amepoteza ndio.
Ushaelewa? Alafu baada ya hapo siku chache akaja akacheza tena hii.
Ndio.
Huwezi kujua amepata affect gani.
Kabisa.
Ushaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea mistake. Kwa hiyo naamini kabisa tusipeleke
kwenye mambo ya sasa nikwambie kitu, ngoja
poteza kwenye mchezo.
Ngoja nikwambie. Kwanza Abedi mwenyewe, Abedi yule unavyomuona pale Zugo, yani hayo mambo ya ushirikina yule yule aamini pale unapomuona na unavyomuona sasa, sijui malezi au familia yao ikoje, kwa sababu wale unajua wako wangapi? Wako wanne wale wote mabondia. Kuna yule Abedi Zugo bondia, kuna Selemani Zugo anakaa Gongo la Mboto bondia, kuna Salum Zugo anakaa Chunya bondia, siku ile ulimuona pale yule heavyweight ana bodi kubwa sana.
kuna Sele,
Kuna Abduli Zugo yuko Tabora bondia, naye mwezi huu mwezi tunaumaliza huu ametoka kuandaa fight Tabora. Ilikuwa hiyo mechi kubwa, lakini kutokana na mambo ya kukaa sawa ikawa imekufa ile mechi, wakaamua kufanya exhibition. Amefanya exhibition kubwa katikati ya jiji la Tabora pale. Bahati nzuri mimi nilifanikiwa kuwepo, niliona. Kwa hiyo familia yao wale ni familia ya boxing. Kwa hiyo Abedi ukimwambia mambo ya ushirikina, yeye mwenyewe kwanza aamini. Anakuambia tu brother, ile bahati mbaya, nitajipanga ili niweze kufanya vizuri. Nisikilize mwandishi, hakuna mtu anakubali kupoteza mali yake kwa urahisi. Yaani Abedi tayari alikuwa kwenye kiwango kikubwa cha boxing. Kwa pale kimeondoka kama vile nini, si mshumaa umeyayuka ghafla. Unajua si nyota zake lazima zitapungua pale, zitapungua. Yule Kimali atafanyaje? Atapanda. Kwa hiyo tunakaa, Abedi ana kazi.
Ya kurudisha kiwango chake kile kile, kwa sababu tayari alishafika katika kiwango kikubwa Abedi Zugo, na anawekeza kweli, uchanaelewa, anawekeza kwenye boxing. Kwa mfano saizi si gym yao ile Kemon Promotion ndio ya saba eh? Unajua kuna mabondia saizi pale, yuko Emmanuel Mwakembe, nafikiri na Idi Pialali anasogea pale, kuna yule mtoto, wengi wengi wanasogea pale, Na wale wanatakiwa wafike mbali.
wengi wazuri.
Unanielewa? Kwa boxing inapiga hatua. Kama hivi leo tunazungumza kupitia nyinyi, watu wanahamasika. Ukija Mafia naye anawekeza, kuna mabondia wengi kina Richard Mtangi, kina Ibrahim Mafia, kina Kololo, kina Salimu Mtango, wote wako pale. Kwa hiyo kama ulivyosema, kuwatengeneza wale gharama, unanielewa? Kwa hiyo wale wanawekeza ili wale vijana waje kufanya vizuri, wapate ajira, wapate masilahi wao, mapromota, makocha, marefarii na serikali kwa ujumla. Alafu kuna kitu unatakiwa utambue, boxer ndo mashine. Yaani nakupa hiyo leo ujue, yani boxer ndo mashine, yani boxer mashine ya kutengenezea fedha boxer. Yaani kama hakuna boxer, hakuna bondia, hasa refarii unapata nini?
Ndio.
Wewe mwandishi utamhoji nani? Hawa wenye ukumbi watafanya kitu gani? Mambo ya harusi, kitchen party. Lakini boxer ndo mashine. Yani bondia tunapasa tumheshimu sana. Yani mabondia tusiwabeze, tusiwabeze kabisa. Yani mimi naangalia kwenye mitandao wale wanaombeza Zugo wananisikitisha sana. Yule Mtanzania mwenzetu. Ile mechi yetu sote sisi hapa. Si wale makocha wale wa Kenya walikuwa wanatutania sisi, tumewapiga na Mama Samia wenu tumekupigeni leo. Wanasema wanatutania, sisi tunacheka. Wanasema Watanzania na Mama Samia leo tumewapiga leo. Sasa je, ingekuwa vita sasa hizi sisi tushapindua nchi yenu? Wanatutania, unajua tuna urafiki nao wale. Sisi tumekubali kimchezo. Kwa hiyo Abedi yeye mambo ya ushirikina haamini kwanza. Anajua tu hali ya mchezo imemtokea vile na anajipanga. Mimi nimezungumza naye, mimi ambaye tunaongea hapa nimezungumza naye, amesema brother, mimi najipanga, bado nipo kwenye boxing. Yani haya maneno hayanikatishi tamaa mimi nikaacha safari yangu. Yani bado nipo sana kwenye ngumi. Yani kupigwa na kupiga jambo la kawaida sana. Mimi nimemchezesha Zugo ile mechi yake.
Haiwezekani ukawa unashinda kila siku.
Kila siku Kabisa, kabisa.
Mohamed Ali amepigwa. Wewe usipigwe nani?
Ile bahati mbaya.
Tyson amepigwa.
Bahati mbaya. Bahati mbaya tu imetokea kwenye mchezo.
Okay, no sweat. Yeah, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nilikuwa nikipiga story na Modest Rashid katika matukio ya mchezo wa boxing ambayo yalifanyika kule ndani ya mkoa wa Mbeya. Naamini kabisa mmepata kitu kilicho bora zaidi kuelekea namna na jinsi boxing yetu inavyokwenda na inavyopanda na kushuka na matukio jinsi tunavyozidi kufanya kitu kilicho bora zaidi. Nikiripoti kutoka hapa katika maduka yetu ya Alpha Fitness Store Ebane, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Tunakukaribisha kwa ajili ya kupata mahitaji ya vifaa vya mchezo wa boxing. Tunakukaribisha vile vile kuja kupata mashine zote za mazoezi kwa ajili ya afya na kuweka bodi yako kwa freshi zaidi. Asanteni sana. Ebana Modest, asante sana.
Asante, mimi Na mimi nashukuru.
nashukuru sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.